Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu tukio la kikatili la mtoto Asimwe kuuawa kutokea, lakini pia jeshi la polisi kutoa taarifa na watu 9 wakakamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Asimwe. Hatimaye siku hii ya leo watuhumiwa 9 wa mauaji ya Asimwe wafikishwa kizimbani. Watuhumiwa wa mauaji ya mtoto Asimwe mwenye albino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu mkoani Kagera Mei 30 na mwili wake kukutwa kwenye karavati Juni 17 akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake, leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Mangumbo akisaidiana na wakili wa serikali Eric Mabagala wamewasomea mashtaka yao watuhumiwa hao 9 kuwa wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya makusudi, huku akisema kuwa uchunguzi wa shauri hilo namba 17740 la mwaka 2024 tayari umekamilika. Shtaka hilo limesomwa mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Julai 12 ambapo kesi yao itatajwa tena. Watuhumiwa hao 9 ni Alfredi mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Noval Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto, Nurdin Ramazan pamoja na wengine ambao ni Alphonse Dastani pamoja na Fasuyu Asmani, bila kusahau Gosbati Arikadi pamoja na Evergisti. Hawa ni watuhumiwa 9 ambao wamefikishwa leo kizimbani kujibu kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Asimwe mwenye ualbino. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kufuatia taarifa hii ya hawa watuhumiwa 9 kufikishwa mahakamani. Kwenye maoni, huyu wa kwanza anahoji kwamba paroko yupo hapo, lakini pia huyu mwingine anasema huyo mzee mwenye mvi anyongwe leo leo. Orange t-shirt ndo baba mtu, kasoma na wadogo zangu, alikuwa ni mtundu kama limau kupiga jiwe akarudi nyumbani na asije shule wiki kwake ilikuwa kama kuitikia namu. Mwingine anasema mbona hawana hata ngeo, ilitakiwa wapigwe hata kidogo. Lakini pia huyu mwingine anasema paroko ndo kavaa kaunda suti au hayupo hapo. Anasema mi naona chanzo ni huyo mzee wa mvi. Lakini pia mwingine anasema utakuta huyo mzee alovaa kaunda suti ndo mganga. Lakini pia huyu mwingine anasema kwani mahakama ni uchunguzi gani tena mnaosubiria kuua hawa mbwa? Lakini pia huyu mwingine anasema mbona simuoni baba paroko? Lakini pia huyu jamaa anasema kwamba vijana wadogo tu. Lakini pia mwingine anasema hao watu tukabidhini wananchi tumalizane nao tu jamani. Lakini pia mwingine anasema walivyo na innocent face na huyo mwenye koti la kaunda suti utashangaa kumbe wana roho za kikatili. Lakini pia mwingine anasema sasa katika hawa nani ni mganga? Kwa sababu mganga ndo anasema lete hichi kile na hiki, mipumbavu iliyobeba mwili bila ubongo wakafanya tukio la kikatili. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyo jamaa wa picha ya pili anamwangalia mwenzake atakuwa ni muhusika kweli kweli. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyo namba 1 paroko damu ya Asimwe itamuhukumu, huna aibu. Kila mmoja akitoa maoni yake, lakini pia kubwa tuliache kwako na utuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.